Tunamuona Mama Salama ameamua kuweka ulinzi mkali sana, yaani hataki kutoka hapa. Wewe unavyohisi hapa kuna nini? Na ni kwa nini Mama Salama hataki kuondoka hapa? Na ni kwa nini mwenyewe umeamua kuwa mkali sana baada ya kumwona Mama Salama ameamua kung'ang'ania hapa nyumbani?
Mimi nimetoka tu kumchana live. Sijawa hata mkali kivyo unavyosema wewe jamani, mbona mnipunguziege mengine?
Umekuwa mkali sana Latifa.
Mimi nimetoka tu kumwambia Mama Salama, unajichosha. Hata kama ni hizo dawa unazosema si umeka kinga, si umefanyaje? Basi ingia ndani, muangalie nini? Mwezi basi gangster. Asa gangster na kwa mapi?
Yaani aingie tena ndani? Anaogopa nyinyi. Anahisi mnaweza mkamfanyia kitendo bana kibaya.
Sasa basi yeye sio mtaalamu.
Yeye sio mtaalamu, nyinyi si mnafahamu Mama Salama jinsi alivyo.
Si mzee wa kufichua mambo ya watu. Sasa ndo angeingia ndani yeye afichue. Anamwaga dawa mlangoni zinahusiana na nini? Mbona mimi nimekaa?
Lakini wewe sio mchawi Latifa.
Sasa hata kama mimi sio mchawi,
Lakini maelezo aliyoyatoa juu ya zile dawa alizomwaga ni kwamba hata yule Bipili rafiki yake anakwambia akijichanganya ananasa. Hii imekaa vipi sasa kwa Mama Hasani
ndo nasubiria, maana Bipili hana muda mrefu atakuja hapa.
tena?
Kama atafika nimuone akiwa amenasa.
Lakini Latifa, inasemekana kwamba kuna safari inataka kufanyika hapa ya kuwaondoa hao misukule, na ndio maana Mama Salama ameamua kuweka ulinzi wa hali ya juu sana. Anakwambia hawa muda wowote wanataka kuwatoa, kwa nisipowalinda hapa wanaweza kuwaondoa kimya kimya na watu tukaja tukafanyaje, tukawakosa.
Hiyo safari ya bichi. Maana hadi watu wanaimba siku hizi nyimbo.
Nasikia mnataka kuwahamisha bana.
Safari, safari, safari ya bichi. Safari hiyo akaifunge huko anakojifanya yeye anajua kufunga, aje hapa kwenye mji wetu. Aje afanye anachotaka yeye kukifanya, alafu angalie sisi tutakaa kimya.
Wanasema muungana na mama mkwe wako bana kuwahamisha misukule.
Nimeungana naye kweli, kwani uongo? Jamani, hiyo misukule tena hapo ndo pambe.
Nasikia mnataka muwahamishe misukule bana. Ni habari ambayo ipo tayari ya wazi.
Nishawaambia ukweli, mbona na nyinyi mna ufukunyuku ambao sio? Nishawaambia ukweli.
Sio tunafukuyuku.
Mme wangu jamani yuko Mbeya. Hiyo misukule mnayosema nyie ni nani na ni yupi?
Lakini Latifa mara mwisho tulipiga simu yake haipatikani hata sisi wenyewe.
Sasa kama kabadilisha line,
Basi tupatie namba yake anayopatikana tuweze kuwasiliana naye.
siwezi kukupatia mimi namba ya mume wangu bwana, hata siku moja.
Sisi tunafahamu Hasani alikuwa ni mtu wa watu na watu wenyewe ndio sisi pia, na tulikuwa tunawasiliana naye sana Hasani.
Sasa kama wewe Hasani ni mtu wake, kwani ukose namba yake? Ndio sio mtu wake mpaka dakika hii.
Haipatikani namba yake.
Mungu Baba.
Sasa huu ulinzi alioweka Mama Salama huu, na huu pambanaji alioweka Mama Salama, lakini bado mwisho wa siku analalamika kwamba anashangaa kuona wewe unamgeuka. Anakuambia huu binti inaonekana amewekewa madawa. Vipi, umeshaikaa ukajichunguza?
Nimejichunguza, mimi ni mkamilifu, sijapungua sehemu yoyote. Mama Hasani ni mama mkwe wangu na inafahamika pande zote dunia nzima, nadhani nalifahamu hilo. Nilikuwa namkosea sana, nimejishusha. Sasa hivi naonekana mimi mbaya, nimepewa dawa, nimepewa madawa. Sio kweli, nampenda kutoka hapa. My heart I will go on. Nimeongea Kiingereza jamani, yule ni wangu. My heart I will go on. Nikikaa moyo wangu unaguna, unanisuta, naumia kwa ajili yake.
Mama mzaa chema.
Sasa kwa nini sasa hivi nimejishusha, naonekana tena mimi ni mbaya?
Yaani unaumia, yani hapo unaumia kivipi Latifa?
Jamani, nifanye lipi kwangu mimi nyie, kwani liwe jema? Ninaomba niwaimbie taarabu fulani, nasema nifanye nini kwenu liwe jema, na mtaacha vipi kuacha kutusema, litawauma na litawachoma.
Bana mtazamaji. Bana Hiyo taarabu inamhusu nani?
Jamani, sitaki hata kuongea.
Mama Salama au Mike
Ndiyo sababu nifanye lipi kwa walio jema, pia hata watazamaji, nifanye lipi kwa walio jema?
au inawahusu watazamaji? Latifa, watazamaji watakumind Latifa.
Sasa hivi nimeamua kujishusha, niko na mamkwangu, naonekana pia ni mbaya jamani.
Lakini mwanzo ulikuwa upande wa Mama Salama. Watu wanashindwa kuelewa kuna nini kinaendelea kati yako wewe na Mama Salama.
Naziogopa sana lawama, na njiani tukikutana tutashindwa salimiana. Jamani, hayo mambo yapo. Kwa nini?
Bana mtazamaji, Latifa leo ameamua kuimba kabisa bana, kuwapa onyo watazamaji mnaopiga kelele sana.
Nimesema kwa uchungu, sitaki kuongea sana.
Pia anawapa onyo, anampa onyo pia Mama Salama bana, baada ya kuonekana kama vile Anyway, labda tumuulize sasa Ratifa.
Naziogopa sana lawama, na njiani tukikutana tutashindwa salimiana.
Bana we. Lakini
Jamani,
Ratifa, kumbuka Majuto ni mjukuu. Baadaye usije ukarudi tena kwa Mama Salama Ratifa. Hilo nalijua, lakini kwamba inaweza ikatokea.
sijui mimi ni binadamu, sina ukamilifu. Kaimba hata Isha Mashauzi, hakuna mkamilifu katika hii dunia, ila kwangu mimi nasema kwa sasa hivi nimeamua kujirudi kwa mamangu.
Isipokuwa ni Mungu.
Jamani, niachwe basi,
Uliona unakosa nini kwa Mama Salama? Maana mwanzo kuna mbembeza sana Mama Salama.
kwa sababu nimbembeleza, nimejishusha, ikashindikana. Kwa nini jikombe?
Alikupa masharti, lakini kwamba niache kwanza nifanye mambo yangu, yakiisha tutaendelea kuwa karibu. Au uliona masharti yamekuwa magumu sasa? Latifa.
Unaambiwa lia kidogo, nyamaza ili uchungu uishe. Wakiendelea kwa maana unaambiwa wewe ni mti wenye matunda utapigwa mawe, sijui wana. Yule baba ameimba akimaanisha
Kama siku yote mtu wenye matunda lazima upigwe mawe.
ndo mimi.
Lakini anyway, sisi ngoja tuondoke, ila Latifa tunakupa tahadhari pia, maana huyu unaishi naye unamfahamu kabisa.
Jamani, namfahamu kuhusu nini?
Unamjua tabia zake, unamjua matendo yake.
Nyie ndo labda mnamfahamu zaidi kuliko mimi, maana naona mnajadili muda mrefu bila kumjua mtu. Jamani, yule mtu wa watu hana shida na mtu. Niwaambie tu kitu kimoja, msiishi kwa kukariri. Ni maisha tu. Na kwa nini nyie muishi kwa kukariri, kwa kumjua mtu kuliko yeye anavyojifahamu? Sio kweli jamani.
Kuna mtazamaji anasema huyu Ratifa inaonekana amerogwa, sio kitu cha kawaida tu.
Twende mbele. Jamani, sijarogwa, ni akili yangu,
Jibu hili hapo. Jibu hili hapo. Anaambia hajarogwa, ni akili yake.
ni akili yangu.
Kuna mtazamaji anasema huyu Ratifa anawadanganya tu.
Jamani, simdanganyi mtu na wala sijarogwa, narudia tena, ni akili yangu.
Mwingine anasema Ratifa amejiongeza bana, mama kumgeuka mwenzake Husna, imebidi atangulie gari kwa mbele. Ratifa ni kweli bana, mama kumtangulia Husna, umeona kama vile
Sio kweli. Mwenye nyota yake mpe nyota yake. Huwezi kusafiria nyota ya mwenzio siku zote. Nyota yangu ya jaha au nyota yangu ya nini inaitwa ya mpenda penda. Jamani, nimependwa, kwa nini nifanyeje? Na kwama wapi? Kwa nini sina mimi sipende?
Nyota
Wai.
kwamba nyota yako kali.
Tena ya 4G.
Nyota kali bana.
Nyota ya 4G nadhani unaiona.
Maana kupendwa na Mama Hasani bana ni jambo la nani sana, sio kitu cha kawaida sana.
Sasa hata kama sio kitu cha kawaida, ndo narudi tena hapa. Jamani, msiishi kwa kukariri.
Sisi hatukariri tena Latifa.
Basi mwacheni mama wa watu.
Tumekubali.
Wai.
Tumekubali sana. Latifa, sisi tunaondoka bana, lakini neno moja kwa watazamaji bana, kwa hiki kinachoendelea ulivyomgeuka Mama Salama wenyewe
Jamani, ninachopenda kuambia, sijarogwa, ni akili yangu. Ni akili yangu mpaka
na hii nyumba tulijua utaiogopa, lakini umeingia kwa kujiamini.
nimewapa ujumbe wa nyimbo ili mfahamu kwamba sijarogwa jamani, na msiishi kwa kukariri kwenye maisha ya watu. Mimi ni Latifa, kuna saa najishusha.
Bana.
Napenda watu na naishi na watu. Kwa mko mnataka mimi niishi kama nguruwe, niishi kama nyani?
Inatisha kweli.
Tupendane jamani, sisi ni binadamu. Wai.
Okay mtazamaji, sisi tunaondoka bana. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.